Mipira hafifu, sio kocha alikuwa msaidizi. Alafu anakuja matokeo kama haya. Kocha sabu haijui ya kufanya. Akina Chasani ndio anaanza. Viongozi wana alama zao na kocha ana alama yake. Uwezo wa kocha ni mbovu. Viongozi wanatakiwa wang'amue mapema, wabadilishe kocha. Wamtafute kocha ambaye anajielewa, sio kocha kama yule. Mule kocha hamna.
Kwani wazee wamewezaje kufunga hapo vijana mkashindwa?
Kuwa na mwendelezo kwenye ligi anashinda. Sio sisi hatuwezi kufungwa tano kwa sababu sisi tunajua ni ujanja ujanja kama hivi wa leo uliotokea ujanja ujanja huu imefungwa fresh.
Ushirikina ungekuwa unaongoza makombe, ndio tunazoea washirikina. Sisi nchi yetu haina uzalendo wa ushirikina. Sisi ni mpira. Cheza mpira, uone mpira, ushinde, upate ushindi wa halali. Hatuwezi kuongea na mtoto mdogo, yule mtoto anajinyea kama mtoto yule mtoto kama Ahmed Ally, aongee na Ahmed Ally, aongee na Ahmed Ally, hatuwezi kuongea naye. Wamepita wengi kama yeye, wamepita wengi kama yeye. Kuna wale waliotufanyia hivi hawana walipokwenda. Hatuwezi kuongea na watoto. Mimi yangu ni hayo.
Bana, mimi ninavyoona ule mpira Tanzania, ndio maana unaona mpira wa Kongo na Tanzania imekuwa ngumu kutokana, ndio maana Kongo wametupiga goli 5. Kwa nini? Anaenda wale majungu, marefa wana majungu. Marefa wana majungu. Yaani marefa wana majungu. Yaani kutufunga sisi. Ndio maana Tanzania tuna mpira unaharibika kutokana
Nachomshauri mzee akajiandikishe kesho kupiga kura.
ya taifa. Ah, marefa wanapenda.
Nachomshauri mzee akajiandikishe kupiga kura kesho.
Mmetumbukiza timu ya taifa.
Kama vile yuko kwenye ndoto, elezeni.
Wewe marefa wana majungu. Kwanza leo mjomba, Simba
Lakini najua cha moto tumekiona. Mara nne mfululizo. Mpira kuna makosa ya refa yapo, wao wana makosa. Marefa wanakosea, tunakubali. Kuna mpira mmoja Kibeis kakata ndani ya box. Akatoa kapiga nini? Kapiga faul, kwa penalti, si ndio? Mpira ume si ndio? Lakini mpira umepiga matatu. Kubwa sana, timu imecheza vizuri. Tatizo.
Nataka niwape salamu.
Yaani wewe unabaki salama.
Nataka niwape salamu, sawa? Nataka niwape salamu. Salamu yangu ni hii. Salamu yangu ni hii. Hii Yanga, sawa. Tutaifunga Simba, tutaifunga Simba mpaka watakapokuja kutufuata na magoti watuambie hatuwawezi.
Kwanza tangazia mashabiki wa Yanga. Kileleni jamani, kuna baridi inahitajika makoti mazito, kila mtu ajiandae avae.
Safi kabisa.
Kileleni kaka sio?
Chama ni mzee. Ana miaka 18 wewe.
Ya 18 chama.
Na siku zote mtu akizeeka anakuwa mtamu. Yaani kanuni ya mtu akizeeka anakuwa mtamu. Mwacheni, mwacheni, mwacheni.
Asante, nashukuru sana.
Nini kimetokea? Mmeshakuwa wateja kwa
Kiukweli kwa mimi nasikitika. Mechi ya nne mfululizo tumefungwa.
Ndio.
Nakubali.
Hii ni pombe ya Ngomani.
Na watani mimi nawapongeza. Hongereni. Lakini mpira kama unavyojua matokeo haya matatu, si ndio? Tumefungwa lakini Simba tumecheza mpira mmeona.
Mpira sio mpira kucheza, mpira magoli. Mpira matokeo. Simgasi, simgasi. Simgasi.
Yaani tutawaua kila siku.
Kama walivyokuwa wanatuhoji mwanzo,
Yanga ni Yanga nyingine. Umeona? Hii Yanga nyingine. Kelele za chura hazimtishi tembo kunywa maji. Wale chura ni hawa Simba ni vyura tu wanapiga kelele. Tembo anakunywa maji kama kawaida. Sawa eh? Wanapiga kelele sana. Nikwambia kabisa bwana, huyu leo tunaua. Tunaua. Nikwambia eh? Kumbuka kuna nini?
Mnaua.
Nawashukuru sana refarii. Kwanza ningependa kutoa mawazo yangu kwanza kwa TFF.
Lazima umshukuru.
Marefari wa Ndondo Cup msituletee katika game kama hii. Tuharibia mpira. Unaona? Hii naomba tuwe serious kabisa. Huyu refari kila siku ni yeye tu. Yanga yeye tu. Wana interest gani na huyu refari ya TFF?
Kwani kila mechi lazima pango yeye.
Offside bwana. Offside vile
Ile ilikuwa ni goli la halali ama sio halali?
Goli sio goli, offside kabisa.
Katembo, Mungu anakuona.
Ananiona kabisa ni kweli Kweli.
Toa sauti mwanangu.
Yaani offside
Umeona nikaanza. Kule leo refa alikuwa angalia, lazima nikaanza yeye.
Ni kweli. Lakini
Paulo nyingi nachezewa. Refa anambia twende tu. TFF hebu angalieni, badilisheni bwana. Kila siku huyo ana nini?
Huyo huyo kila siku Kila siku mmoja mechi.
Mmoja ana nini? anapiga kelele yule. Angalieni Ukisikia kuna makelele kelele sana, kuchunguza kuna kitu pale. Karia. Hebu sikiliza hii kitu nayokuambia.
Tunakwambia
watu wanaandaa timu wanatumia pesa nyingi sana. Mpumbavu mmoja anakuja kuharibu mpira hapa na kwa ujinga huo. Sawa bwana. Naomba sana tafadhali. Naomba sana tafadhali, angalieni mpira jamani. Msiharibu mpira. Azam nawashukuru sana. Azam ni namba moja. Azam namba moja katika mambo Wanajitahidi kutangaza vizuri mpira wetu mpaka umekuwa juu.
Wanajitahidi kurekebisha.
Yanga GSM namba moja vile vile. Ame maintain timu kwa vizuri sana. Sasa anakuja kuharibu mpira nani huyu referee?
Referee.
Referee.
Injinia Katembo, ukipata nafasi ya kumshauri refari kutokana na malalamiko yako, kwa mujibu wa malalamiko yako,
Mpe pointi zake baba.
Referee yule namshauri kwanza akachezeshe Ndondo Cup ajifunze vizuri.